Okay, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu ya YouTube kupitia Omega Deliverance Church kwa nabii wa Mungu Prophet Enock J Ksanga, amini Enock Ksanga, nabii mkubwa Dar es Salaam, Moshi, Tarime, Mwanza na kuendelea. Afrika Mashariki pia yumo. Unapomzungumzia Enock J Ksanga unazungumzia watu wakubwa kabisa, manabii ambao wanaweka historia. Leo tumeungana naye ili kupata chakula cha asubuhi, chakula cha kiroho. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Tunashukuru Mungu kwa sababu tumefika asubuhi na asubuhi ya leo tunaiona ni njema sana.
Leo tumekuja ili utupate chakula cha asubuhi. Hii ni breakfast ambayo ni breakfast ya kiroho. Amini, chakula cha asubuhi. Karibu utupe chakula cha asubuhi, mtumishi wa Mungu.
Asante sana na kushukuru sana kwa kuwa Mungu ametuwezesha kufika siku ya leo tena. Mungu ni mwema. Mungu ametuamsha kwa ajili ya kazi yake ili tuweze kuitenda kama jinsi alivyotutuma. Kabla sijaleta neno la Mungu kwa msikilizaji wangu ambaye ataenda kunitazama leo, nilikuwa nahitaji nifanye maombi juu ya mtazamaji wangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ambayo umetuamsha tukiwa hai, tukiwa wazima, ukiwa umetuzunguka na kutuzingira, Mungu ninakushukuru kwa mtazamaji wangu huyu ambaye anakwenda kutazama, anayetazama sasa hivi, Mungu, kupitia mtandao huu wa YouTube na Instagram na mitandao mbalimbali. Kuanzia sasa, Mungu naomba ukamsimamie kila mahali alipo, ukamwezeshe kunisikiliza na neno hili likaweze kuwa ukombozi katika maisha yake. Asante Bwana kwa kuwa unakwenda kumponya na kumwezesha, kumtia nguvu na kumtia moyo, kumtoa kwenye laana na mikosi, na pale ambapo huenda amekata tamaa, kumrudishia amani na afya njema. Asante kwa neno hili ambalo nakwenda kutamka kwa ajili ya mtazamaji wangu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Ndugu mtazamaji wangu, ni asubuhi nyingine ambayo Mungu ametupa kibali cha kuweza kuzungumza na wewe siku ya leo. Siku ya leo ni njema kabisa. Mungu anasema unapoamka asubuhi huna budi kumtukuza yeye na huna budi kumshukuru yeye, kwa sababu yeye ndiye aliyekuumba na yeye ndiye anayetengeneza maisha ya kila mwanadamu. Sasa neno la Mungu la leo litatoka katika kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 102, pale pale ambapo tumejifunza jana. Jana tumejifunza kuwa watu wapo waliofungwa, lakini Bwana ameichungulia nchi kwa ajili ya kusikia hawa watu wanaolia, hawa watu waliofungwa, ili akishasikia kilio chao aweze kuwafungua. Lakini siku ya leo tutaenda kuangalia mstari ule wa 16 mpaka 18, nami nitasoma kwa msaada wa Yesu Kristo. Bwana atakapokuwa ameijenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake, atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyadharau maombi yao, kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana. Ndugu mtazamaji wangu, unaweza kuona jinsi ambavyo Mungu anavyotupenda. Jinsi anavyotupenda ndivyo ambavyo anavyoweza kukupenda wewe. Kwanza kabisa amezungumza neno zito juu ya dunia, amezungumza neno zito juu ya taifa, amezungumza neno zito juu ya mtu mmoja mmoja. Kama hivi ambavyo unavyotazama mahubiri haya. Mahubiri haya ni kwa msaada wa Mungu. Mungu akiamua kutenda kitu anatenda. Mungu akiamua kusimama anasimama. Ndiyo maana siku ya leo asubuhi Mungu amesimama ili aweze kukuangalia wewe, aweze kukutazama wewe. Tazama jinsi ambavyo Mungu anasema atakapokuwa ameijenga Sayuni, atakapo yaelekea maombi yake yeye aliyemkiwa.
Biblia inasema hata yadharau maombi yako. Ndivyo ambavyo naleta ujumbe kwako moja kwa moja kwamba Sayuni ni moyo wako, Sayuni ni maisha yako unayoyaishi, kwamba Bwana hawezi kujenga nyumba ambayo tunaingia sisi, lakini kitanachojenga anajenga moyo wako. Moyo wako ndiyo Sayuni, moyo wako ndiyo chemichemi ya kila kitu, moyo wako ndiyo unaoweza Mungu anaweza kuutumia ili uweze kubarikiwa. Sasa kujenga Sayuni ni kujenga moyo wako, ni kujenga moyo wako. Kuna vitu ambavyo vimekuumiza, kuna vitu ambavyo vimesababisha Mungu asikae ndani yako, kuna vitu ambavyo vimesababisha ukikata unakata tamaa. Lakini kukata tamaa hakusababishi wewe kujiokoa. Kinachosababisha kujiokoa ni kukubali wewe ujengwe, ubadilike, uwe kama Sayuni na Mungu aweze kusimama ndani yako. Tumeona mstari wa 18 kwamba kizazi kitakachokuja kimeandikiwa hayo, na watu watakaomsifu Bwana, watu watakaomwomba Bwana, watu watakaosimama na kumsikiliza Bwana, wale watu Bwana hata dharau maombi yao, hata kama yangekuwa madogo, hata kama yangekuwa ni maombi ambayo yanaonekana machoni pa watu kwamba hayana nguvu, lakini wewe Bwana anakwenda kuyasikia maombi yako. Sikiliza asubuhi ya leo kitu hiki ambacho nataka kukwambia. Nataka nikwambie kuwa Bwana amekusikia maombi ambayo umeomba wakati unaamka. Kuna wengine hawajaomba leo asubuhi wakati wanaamka, lakini Bwana kanaambia niwaombee kabla hawajaamka, na wakati wameamka wameanza kwenda kazini, niendelee kuwaombea. Hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu amenipa. Mpendwa wangu, msikilizaji wangu, nakwambia kitu hiki kwamba kitakwenda kutokea siku ya leo. Kama wewe moyo wako umeumizwa, kama kuna watu wanakudhihaki, kama kuna watu ambao wametamka vibaya juu ya maisha yako, kama kuna watu ambao wamekuroga uchawi wa kila namna, naamini kwamba wewe hutarogwa tena. Naamini kwamba wewe utafunguliwa. Naamini kwamba mipango yote aliyoipanga juu yako ikakuzunguka. Sasa leo kichwa cha somo na kichwa cha maombi ni kwamba Bwana ataijenga Sayuni. Sayuni ninayosema ni moyo wako. Sayuni ninayosema ni mazingira unayoishi. Sayuni ninayosema ni biashara yako. Sayuni ninayosema ni kazini kwako. Kazini kwako Bwana anaweza kaparekebisha, na siku ya leo Bwana atakwenda kuparekebisha. Ndiyo maana siku ya leo, kabla ya jua, kabla ya mwangaza kuonekana, Mungu amenieleza nilete neno hili kwako, na neno hili kwako likujenge, likuweke vizuri. Wewe hutakufa kabisa. Kuna watu wamekata tamaa. Naona kuna watu ambao wamelala kwenye vitanda vyao. Kuna wengine wako hospitali, kuna wengine wako nyumbani, hata madaktari walishawakataa kabisa. Lakini nataka nikwambie, kama umekataliwa na daktari akakwambia utakufa, wewe hutakufa. Akakwambia utaharibikiwa, wewe hutaharibikiwa. Akakwambia rudi nyumbani, wewe umerudi nyumbani, umelala kitandani, umerudi nyumbani, umekaa, umerudi nyumbani, hata chakula huwezi kula. Na tabiri siku ya leo ya kuwa unakuwa mzima. Na tabiri siku ya leo ya kuwa unakwenda kubarikiwa, unakwenda kunyanyuka kwenye kitanda chako, unakwenda kupata nguvu. Ukiangalia Bartimayo, Bartimayo alikuwa hana msaada mwingine wowote, lakini Yesu alipofika pale alimwambia njoo. Maana alipomwambia njoo, watu walikuwa wanamzuia asiende kufunguliwa. Watu walikuwa wanamdhania kwamba Yesu hana nguvu, hana uwezo. Lakini Bartimayo alipojua, alichukua hatua ya kumwendea Yesu, akasimama mpaka mavazi, Biblia inaonyesha kuwa mavazi yalidondoka wakati anakimbia. Na wewe kuna vitu unatakiwa uviache: mawazo, maneno mabaya, roho chafu ambazo watu wanakwambia achana nazo kuanzia leo, achana nazo kuanzia leo, ili Bwana apate nafasi ya kutenda kuanzia alfajiri hii, kuanzia asubuhi hii. Bwana anyoshe mkono wake, Bwana anyoshe njia yako, aifungue, ili utembee katika baraka, utembee katika muujiza, utembee katika neema. Naona uzima unawasili nyumbani kwako, naona uzima unawasili katika ofisi yako, naona uzima unawasili katika maisha yako. Maisha yako hayatabaki kama jinsi ulivyokuwa. Mungu, kumbuka neno la Mungu limesema kwamba Mungu atakapoijenga Sayuni, Sayuni ni moyo wako. Anaweza akakujengea Sayuni moyo wako, na Mungu akijenga Sayuni hii, Kumbuka kuwa utaishi katika maisha mazuri. Kumbuka kuwa utaishi katika maisha ya kubarikiwa, maisha ya kufanikiwa, maisha ya kutokulia, ili watu washangae maisha yako, ili mashetani wote wajue kwamba Mungu anaokoa na Mungu anafanya kazi. Yesu alikuja kwa ajili yako na mimi. Kwa hiyo siku ya leo Bwana anakwenda kufanya tukio kubwa juu yako ambalo litakalowashangaza watu. Kwa habari ya uzao, tunapenda kuzungumza kwa habari ya uzao kila siku. Tunapenda kuzungumza kwa habari ya watu waliotobolewa mikono yao, walionyang'anywa nyota zao za kufanikiwa. Watu wanatembea hawana pesa, watu wanatembea hawana hili wala lile. Kuwa na pesa ni kubarikiwa, kuwa na pesa ni kupendwa na watu. Kuna watu hawapendi kwa sababu pesa zimeisha. Walikuwa wana pesa nyingi, walikuwa na kazi nyingi, lakini sasa hivi hawana kazi tena. Na kuambia leo kwamba yeye aliyemeza kazi yako, yeye aliyefisha baraka zako, yupo Mungu ambaye anakwenda kuzitengeneza tena ili akurudishie heshima iliyopotea. Kuna watu ambao hawakuoni, kuna watu ambao tena hawasemi na wewe, kuna watu hawaoni mazingira ulionayo magumu, wameshindwa kusaidia, wameshindwa kufanya.